Kuna watu hawakusoma kabisa darasani, wengine walifeli darasa la saba na au form 4 na hadi leo walishakata tamaa kumiliki maisha mazuri sababu tu eti hawajasoma elimu rasmi ya darasani. Mtu anasema alitaka kuwa daktari bingwa lakini alikosa ada. Kuna mwingine alivyokosa elimu ya shuleni akaamua kuwa mdangaji ndo aingize pesa, sababu macho yake yanamwambia hayaoni akitoboa kiuchumi kwa sababu tu amekosa elimu rasmi ya darasani. Ndugu zangu, eleweni pale mnapoambiwa kwamba dunia ya leo jamani imebadilika sana. Elewa neno kubadilika sana. Yaani dunia imeturahisishia mambo mengi kwa kiganjani. Yaani maamuzi ya maisha yako umeletewa mkononi mwako wewe mwenyewe. Yaani ushindwe wewe mwenyewe. Mbona wewe unatumia smartphone yenye lugha ya Kiingereza na Kichina na wakati hauzifahamu hizo lugha? Sasa huyo fundi wa hiyo simu katumia ujuzi gani ili wewe uelewe kirahisi kuitumia hiyo smartphone kirahisi? Lengo langu ni kukufufue matumaini au nifufue matumaini yako kwamba dunia ilipofikia hivi sasa unaweza kuwa ndoto yako kama utaamua, hata kama ulishakata tamaa zamani za zamani. Hii ni Uchumi Kwanza, channel inayokupa madini ya adimu ya kiuchumi ili tujumuike pamoja tupunguze umaskini. Nipo hapa kutumikia agizo la baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alilolitoa mwaka 1967 kwenye Azimio la Arusha aliposema kuwa umaskini ni adui wa taifa, hivyo tunapaswa kuungana Watanzania wote ama Waafrika wote kutokomeza. Kama hauna hiyo document ya Azimio la Arusha, mimi ninayo, wewe sema nikupe bure tu ili tumuunge mkono Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu. Lakini pia kama hauja subscribe channel yetu pendwa, tafadhali usioneshe tafadhali unioneshe upendo wako kwa kusubscribe channel yetu ya Uchumi Kwanza. Hapo upande wa kulia wa simu yako chini ya video hii bonyeza hicho kitufe kilichoandikwa subscribe. Mbona mimi ninaonesha upendo kwako kwa kukuletea madini ya kiuchumi kila siku, hata kama sikujui. Huu ni upendo mkubwa sana ninaoonyesha kwako na kwa jamii yote. Kwa hiyo nakuomba tu muungwana mwenzangu, subscribe channel yetu, share, ulike, pia ukiweza comment. Ni zaidi ya zawadi kwetu ya kutupa nguvu kuandaa makala bora zaidi au video bora zaidi. Mimi ni Charles Sau. Sasa tuingie kwenye somo letu adimu na tamu la leo. Karne ya leo, chuo kikuu ni mitandao ya kijamii. Kuna mitandao mingi ya kijamii inayoweza kuwa chuo kikuu kwako. Kuna YouTube, Google, Facebook, Twitter, NX, Instagram, Telegram na hata vitabu na kadhalika. Nasema hivi kwa sababu macho ya watu wengi sasa yameelekezwa kwenye mitandao ya kijamii ili kuelimika. Na ada ya vyuo vikuu vya mtandaoni ni bando lako tu kuanzia jero, yaani shilingi 500 za Kitanzania. Tofauti na ada za vyuo vya darasani, ada zake huanzia malaki mengi ama mamilioni kadhaa ambazo huwezi kuzishika kwa sasa au kwa mara moja. Kwa kawaida unapotaka kwenda shule au chuo kikuu, huwezi enda vyuo vikuu viwili kwa mpigo. Kama ni UDSM basi unaenda UDSM, kama ni UDOM basi unaenda UDOM, na kama ni SUA basi unaenda SUA. Maana yake ni kwamba huwezi kwenda UDOM na SUA kwa wakati mmoja ukasomee kitu kimoja. Hata tume ya vyuo vikuu Tanzania, yani TCU, hawawezi kukubaliana na kipengele hicho. Mfano, kwangu mimi nimechagua YouTube kuwa chuo changu kikuu cha kusomea taaluma ya uchumi, Nikiwa mtaani, na lengo ni kupunguza umaskini, kumuunga mkono baba yetu wa taifa hili, Mwalimu Julius Nyerere. Na wewe una uhuru wa kuchagua mtandao wowote wa kijamii, uwe chuo kikuu kwako. Nakuletea mambo matano ya kukuonesha kwamba elimu yoyote ile sasa ni bure hata kama hukusoma shule. Au ulifeli darasa la 7 au form 4 au ulisomea taaluma au ujuzi ambao hadi leo huupendi na una hamu ya kubadilisha hiyo taaluma ama huo ujuzi. Elimu hizo kwa sasa ni bure mitandaoni. Nasema ni bure kwa sababu ukilinganisha ada ya kusoma elimu ya mtandaoni na ada ya kusoma elimu ya darasani vinatofautiana sana, kwa sababu 500 ya bando na milioni 1 ya ada ni vitu viwili tofauti sana, viko mbali. Jambo la kwanza, amua kusoma ujuzi ama taaluma ya ndoto yako mtandaoni. Kuna elimu ya kutibu magonjwa mbalimbali kutumia mitishamba na mimea, na kama utabobea na kuwa na ufanisi mkubwa, basi unaweza kuchukua leseni serikalini na utaanza kutoa huduma ya kutibu watu kama ndoto zako za zamani. Na huduma ya sorry, na pia hapo hapo unaweza ukajifunza hata mambo ya upasuaji pia, maana ulitamani kujifunza wakati haukuwa kwenye darasa rasmi ama elimu rasmi. Wewe shinda porini na misituni hata kwa miaka 5 au 10 ukifanya tafiti za kutibu magonjwa kutumia mimea na mitishamba, huku ukijiungamanisha na elimu za mitandao ya kijamii. Ukimaliza tafiti zako zikakupa matokeo chanya na ukarudi mjini na suluhisho la matatizo yetu ya kiafya, utaanza kuingiza pesa na uchumi wako utabadilika na utakuwa umemuunga mkono Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyesema umaskini ni adui wa taifa. Hii iliwahi kufanywa na bwana mmoja aliyekuwa anaitwa Alfred Bowman ambao wengi tunamfahamu kwa jina la Dr. Sebi. Huyu ni Mwafrika aliyeishi na kufanya utafiti wa tiba za mimea kwa muda mrefu huko nchi ya Honduras iliyopo Amerika ya Kati. Dr. Sebi alifariki akiwa anajiweza kipesa japo alikuwa gerezani. Alipitia magumu mengi, lakini aliibuka shujaa kwetu sisi wa Afrika kwa sababu alitumia ujuzi wake aliyokwenda kujifunza msituni na mapolini kuhusu mimea, na akarudi mjini na suluhisho la kutibu magonjwa mbalimbali kama vile ukimwi, presha, kisukari na magonjwa mengine. Na kwa kuongezea tu, historia ya matibabu ya Dr. Sebi inasema aliwahi kutibu watu wengi maarufu sana nchini Marekani kama vile Michael Jackson, rafiki yangu mwigizaji ninayempenda Bwana Steven Seagal, na inasemekana aliwahi kutibiwa na Dr. Sebi. Bila kumsahau Bwana Eddie Murphy, mwigizaji na mchekeshaji pia, pamoja na wengine wengi tu. Hata hapa hapa Tanzania kuna watu wengi wanauza dawa za mitishamba kupata dawa na kusaidia watu, kwa maana au maana yake ni kwamba hawa watu kipindi wakiwa watoto wadogo walikuwa na ndoto za kuwa madaktari kutibu watu, lakini kwa sababu walikosa elimu rasmi ya kuwatambua kwamba wao ni madokta au ni madaktari, wakajipa shughuli ya kufanya tafiti kupitia mitandao, kusoma vitabu na kupata ujuzi, na hatimaye wakatimiza ndoto zao. Na wewe unaweza pia. Jambo la pili, kifanyie kazi ulichokisomea online. Mtandaoni unafundishwa namna ya kudesign bidhaa karibia zote duniani, ikiwemo vyakula, ndege za angani, meli za baharini, bidhaa zote za viwandani, kilimo biashara, ujenzi wa mabarabara, majengo na madaraja, kuvua samaki kisasa, kuendesha magari ya kila aina, Kutengeneza mbolea zenye mazao mengi bila kuathiri mimea na udongo. Ndugu zangu, ukiwaambia mitandao imekufungulia dunia, uelewe kuwa imeshahama zama za kutegemea TV, redio na magazeti ndio upate taarifa sahihi. Sasa hivi taarifa sahihi unazipata faster. Mitandao inakufanya upate taarifa za kitu unachokitaka kwa sekunde kadhaa tu, kwa ada au malipo ya bando la shilingi 500 tu. Hebu chukua hatua. Kuna siku utakuja kwenye channel yetu ya Uchumi Kwanza kuja kutushukuru kwamba ulichukua hatua kwa kutumia bando la shilingi 500 au zaidi kama ada yako ya kujifunza kitu fulani au jambo fulani. Jambo la tatu linaloonyesha kwamba elimu ya sasa ni bure na unaweza kutumia kujiendeleza kwenye ujuzi wako ni kwamba acha kujutia kwa nini hukusoma. Acha kujutia kwa nini hukusoma. Ukiwaza sana utakuwa unapoteza muda wakati nafasi ya kutimiza ndoto zako bado ipo kupitia mitandao ya kijamii kama YouTube. Kuna mafundi ujenzi wakubwa hawakusoma sana uinjinia, lakini wametumia mitandao kusomea ujenzi kiasi kwamba hata mainjinia wenyewe hawafikii kwa ubora wao, na wanapewa miradi mingi ya watu binafsi na serikalini wakiwa chini ya mainjinia wa darasani pia. Kama serikali yenyewe imefungua chuo kikuu huria, yani Open University, ili kusomea taaluma au ujuzi ukiwa nyumbani kwako, kwa nini wewe usiwe na hiyo Open University ukasomea kitu kile kile au zaidi pamoja na mtu aliyeko chuo kikuu leo? Fikiria tu kama ni hivyo chuo, serikali yenyewe imefungua Open University ili usomee nyumbani. Kwa nini wewe usisomee nyumbani kupitia mitandao? Hilo linawezekana kama hutatumia mitandao ya kijamii kupiga umbea na kufuatilia mambo ya udaku. Najaribu kukufikirisha kuwa hata kama hukusoma kutengeneza sabuni darasani na kuziuza, basi huku mtandaoni unaweza kujifunza kutengeneza sabuni. Najaribu kukwambia kwamba hata kama ukwenda darasani kusomea udesigner, basi huku mtandaoni kuna vyuo vikuu vingi unavyoweza ukasomea na ukahitimu na kuwa designer wa kimataifa, ukawa tajiri, ukapunguza au kutokomeza umaskini nyumbani kwako. Hapo utakuwa umemuunga mkono au umeunga mkono fikra zinazoishi za Mwalimu Julius Nyerere hata kama yeye mwenyewe hayupo. Jambo la nne kwenye masuala ya kiuchumi ni kwamba kupitia au kupita shule ili uajiliwe ilikuwa ni mkakati wa mkoloni ili kudhoofisha akili zetu au fikra zetu kama Waafrika na uwezo wa kufikiri. Somo hili linawataka sana vijana kuanzia miaka 10 kuja juu ambao hawakupita shule au hata kama walipita shule walisomea kitu ambacho hawakukipenda. Nikwambie tu, kama unataka kwenda shule au chuo kikuu, nenda mtandao wa YouTube. Hicho ni zaidi ya chuo. Utasoma vitu nyeti ambavyo hata mtaala wa chuoni usingekufundisha kuhusu taaluma au ujuzi unaotaka kuutumia. Usiwaze eti hata ukijifunza mtandaoni upati cheti. Wewe shukuru kwamba utapata ujuzi na maarifa yatakayokupa ugali mezani. Lishike hilo ndugu yangu. Wapo wengi sana wanaoishi mtaani kwa kutumia ujuzi na sio vyeti vyao. Au huoni sasa hivi wasomi wanavyohangaika na vyeti hivyo mikononi, wakati watu wenye ujuzi ndio wanaendelea kutengeneza maisha. Tengeneza ujuzi, tafuta ujuzi kupitia mitandaoni. Kuna mtu ataniuliza, vipi wewe ulisoma kitu unachokipenda? Kwa kifupi tu kujibu hilo swali ni kwamba nilisoma ninachokitaka, ila nilipewa ujuzi kiduchu sana. Mengine yalikuwa matangopoli ambayo hayanisaidii chochote leo hii. Ndio maana Nipo nasoma vyuo vikuu mbalimbali vya mtandaoni ikiwemo YouTube, na taaluma niliyochagua kujifunza ni uchumi au ujuzi wa uchumi na namna maisha yanavyoendeshwa kiuchumi. Na ndoto yangu ni kutokomeza umaskini, ikiwa ni kuunga mkono agizo la Mwalimu Nyerere kwenye Azimio la Arusha la mwaka 1967. Hata kama babangu alikuwa hajazaliwa, lakini mawazo ya Mwalimu Nyerere bado yanaishi na tunayaona hivi sasa. Ndugu zangu, msikaririshwe eti kusoma uchumi ni kujifunza ubaili. Hayo yalikuwa ni matango pole ya mitaani na hayana ukweli wowote. Ukijifunza uchumi, kama isemavyo kauli mbiu ya chaneli hii, utapunguza umaskini. Na mara nyingi kwenye chaneli hii huwa nawaambia kuwa familia tajiri duniani kama kina Oppenheimer, Astor na Rothschild ama Rockefeller huwa zinawafundisha vizazi vyao elimu ya uchumi na elimu ya fedha, namna ya kuwekeza kwenye mabenki, majumba, apartment, kampuni za madini na taasisi, kilimo, vyakula, viwanda na teknolojia. Na vizazi vyao vikikua, basi vinarithi ujuzi tunao, ama baadaye tena tunakuja kuwaona wenzetu ni matajiri wasiofilisika karne na karne. Na siri ni hiyo tu, ni kujifunza uchumi. Na kama isemavyo mada hii ya leo, mitandao ya kijamii inaweza ikawa vyuo vikuu kwako, ukajifunza chochote unachokitaka na kikakuletea mafanikio ya leo na baadaye. Jambo la tano na la mwisho, usijidharau kwa ndoto ndogo ulionayo. Usijidharau ama usidharau ndoto ndogo ulionayo. Ngoja nikupe mfano huu hapa. Mtu aliyegundua balbu hafanani na mtu aliyegundua gari aina ya V8, lakini wote wana umuhimu. Mtu aliyogundua balbu leo hii kafanya dunia nzima, kila nyumba inaona usiku. Lakini globe ni kidude kidogo sana ukilinganisha na gari ya V8. Na kama mtu aliyegundua balbu angedharau kuteseka kugundua hiyo balbu ili kutengeneza mwanga, basi hadi leo hii huenda duniani tungekuwa giza wakati wa usiku. Ndio maana nakwambia usidharau kwa ndoto ndogo ulionayo. Kila ndoto ina umuhimu. Ndio maana tunasema elimu ya sasa ni sawa na bure kutimiza ndoto yako ama ndoto zako, hata kama hukwenda shule. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu, kwa vijana wenzangu na kwa Waafrika wenzangu pia, mitandao ya kijamii ni kama ufunguo wa kupata ujuzi duniani. Dunia imekuwa nyeupe sana kujua kitu chochote unachokitaka. Najua Watanzania wengi sisi ni wavivu kusoma vitabu, lakini je, hata kusikiliza nako mitandaoni tutashindwa? Natumaini tutaweza. Na kusikiliza, unaweza ukawa unasikiliza na ukafanya jambo lingine pia. Kwa hiyo kusikiliza haidhuru. Sikiliza vitu vya maana vya uchumi, sikiliza vitu vya maana vya ujuzi unaotaka. Na ukishafanya hivyo, kuna siku kitakuletea faida ama itakuletea faida. Kumbuka, kauli mbiu ya chaneli yetu ni ile ile, jifunze sana uchumi, upunguze umaskini. Ukipenda pia, jifunze sana uchumi kwenye mitandao ya kijamii ili upunguze umaskini. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kunitazama na kunifuatilia. Na pia kama huja subscribe, subscribe channel yetu. Asanteni sana.